Bismillahi rahmani rahim. Wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Matembezi haya mnayoyaona ambayo ni matembezi yamekusanya watu wa bodaboda, yamekusanya wanasheria, yamekusanya watu wa Kigogo, yamekusanya watu wa Dar es Salaam. Malengo yake makubwa ni malengo ya KUUKARIBISHA mwaka mpya, mwaka uliojaa amani, mwaka uliojaa upendo, mwaka uliojaa mshikamano. Ndiyo malengo makubwa ya matembezi haya mnayoyaona yaliyokusanya watu tofauti. Kubwa zaidi ambalo ndilo linalotangazwa na ndilo linalosemwa na ndiyo msimamo wetu sisi viongozi wa dini ni jambo kubwa la kuiboresha na kuienzi amani ya Tanzania. Amani hii ambayo ndiyo imefunzwa na mitume wote waliokuja kutoka kwa Mungu. Nabii Musa amefunza amani, utulivu, mshikamano. Nabii Isa au Yesu Kristo amefunza amani, mshikamano na umoja. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama pia mafunzo yake yalikuwa ni mafunzo ya amani, mshikamano na umoja. Mwaka huu ambao tunauendea, mwaka wa 2020, tunaomba uwe ni mwaka wa amani, ni mwaka wa mshikamano, ni mwaka wa umoja. Sisi kama Watanzania tumezoea umoja, tumezoea amani, ndiyo tulivyoleleka na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndiyo ulikuwa mlingano wake na ndiyo yalikuwa maneno yake. Kwa hivyo malengo makubwa tunataka kuambia Watanzania kwamba tumetoka katika maandamano haya kuunga mkono umoja, kuboresha amani tuliyokuwa nayo, na hususan ukiangalia kwamba mbele yetu unakuja uchaguzi. Kwa hivyo uchaguzi huu tunauendea uwe ni uchaguzi wa amani. Mbele yetu tunakuja katika mwaka mpya, uwe ni mwaka mpya wa amani. Mungu mwaka huu aufanye ni mwaka wa amani, ni mwaka wa utulivu, ni mwaka wa upendo, ni mwaka wa mshikamano kwa Watanzania wote wenye dini tofauti na madhehebu tofauti, ni mwaka wa kuvumiliana kwa watu wenye mirengo tofauti. Mungu iboreshe amani ya Tanzania, Mungu itulize Tanzania, Mungu endelea kuifanya Tanzania ni kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo, kisiwa cha mshikamano. Asanteni sana na Mungu awabariki.